Maadili njema ambayo itapelekea umma wetu kupata mabadiliko ya kuboresha imani zetu na kuboresha hali zetu za kijamii na za kiuchumi na za kila nyanja katika nyanja za maisha. Jamii ya watu ndio uwanja wa uchamungu wao. Almujtamau mihrabun litaabud, jamii yako ndiyo nafasi ya kuonekania uchamungu wako. Mungu tunautafuta kwenye haya ya maisha, kwenye uhusiano huyu huyu tunao baina yetu, tunapojaribu kuboresha na kuunganisha na kutengeneza yaliyoko baina yetu na baina ya Allah, yaliyoko baina ya mja na ndugu yake, unajaribu kuyaweka sawa, ndo uchamungu unapatikana. Mungu ni mkusanyiko wa mambo, wa matendo, wa tabia, wa hali ambazo anaziishi mtu na ndugu zake. Ule mkusanyiko wa tabia, mkusanyiko wa maneno, wa uhusiano, wa hali zilizoko baina yako na ndugu zako, sawa za kiuhusiano, sawa za kikazi, kiuchumi, kiurafiki, hali iliyoko baina ya mtu na wenzake ndiyo inampigia picha au inapiga picha kudhihirika uchamungu wake na kutodhihirika uchamungu wake. Jamii unayoishi ndiyo mimbar, ndiyo nafasi ya kudhihirika uchamungu wa mja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam limepitishwa mbele yake jeneza siku fulani, akasema wajabat. Watu walisifu lile jeneza. Sasa linaenda kuzikwa, mtu maskini huyo aliyokufa, huyo aliyofariki, wallahi mtu mwema. Watu wakasema, Mtume akasema wajabat. Punde likapitishwa jeneza lingine, watu wakasema kinyume, huyu mtu wa kweli alikuwa hivi, alikuwa hivi, wakataja sifa zisizokuwa nzuri. Mtume akasema wajabat. Likawashangaza maswahaba, amesifiwa wa kwanza sifa njema, Mtume amesema wajabat, imewajibika. Imesifiwa pia kwa jeneza lingine sifa mbaya, Mtume akasema vile vile sallallahu alayhi wa sallam wajabat. Wakashindwa kuelewa hii wajabati ina maana gani, maanake imewajibika ina maana gani? Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, amesifiwa mtu aliyefariki kwa sifa njema alivyopitishwa mbele yetu kupelekwa mazikoni, ukasema wajabat, maana imewajibika. Na baadaye akasifiwa mtu kwa sifa chafu mbaya, akenda kuzikwa, ukasema vile vile wajabat, ina maana gani? Kwani mambo mawili tofauti, lakini umesema neno hilo hilo moja. Akamwambia ndiyo. Ama wa kwanza, nyie mlipomsifu kwa kheri, nyie hapa mliposifu mambo yake kwamba ni mazuri, mkasifu tabia yake kuwa ni njema, mkasifu utu wake kwamba uko sawa, yale mlioyatoa kwenye sifa zenu malaika waliandika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayashuhudia kama mnavyoyatamka, ikawa ni ushahidi mwema kwa yule ndugu yenu, ikawa amewajibikiwa kuupata pepo ya Allah kwa sifa zenu. Na lilipopitishwa jeneza lingine, mkasifu sifa zisizokuwa njema, mkamsema kwa tabia yake aliyokuwa nayo na kwa sifa aliyokuwa nayo mbaya, kwa kuwa malaika wa Allah wako pamoja na nyie, ndio wakazihamisha sifa hizo hadi kwa Allah, Naye ana ujuzi zaidi wa yale wanayemwambia kulikoni hata wao. Ikawa nafsi hiyo imewajibikiwa kwenda motoni kwa sifa mlizoziona kwa mtu huyo. Kwa nini? Antum shuhadau llahi fil ard, nyie ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu duniani. Maadama mliona kitu kisha kikawaingia, mkakipenda, mkakifurahia, bila shaka uzuri wa kitu hiki utabainika pale roho zenu na vifua vyenu vitafunguka vikawa wazi, vikapenda kitu kama hicho. Na kinyume yake, maadama roho zenu zimesononeka, zimeudhika, zimepatwa na maumivu na uchungu kwa sababu ya hali na tabia na hisia ya mtu fulani au jambo fulani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atalipelekea lile kuwa kama mlivyolikasirikia. Kwa nini? Nyie ni mashahidi wa Allah duniani. Si kwamba binadamu ndio wanalipa, sio sisi ndio tunatoa malipo kwa Allah. Aidha tutamsifu mtu apate malipo, lakini hadithi hii ikimaanisha, inaonyesha kwamba tabia anazozifanya mtu kadiri zinavyokwenda zinasambaa na kuwapendezesha watu, ndivyo zinachukua kiwango kikubwa cha kuridhiwa na kupokelewa kwa kukubalika katika jamii, bali na kuomba ziwe ndiyo tabia kwa sababu ya uzuri wake. Na watu hawakupenda hivyo, ila ni kwa sababu tabia hizo ni njema. Na ndio maana yule mwenye tabia hizo na mwenendo huyo na hisia hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandikia janna kama walivyomuona wale. Na kinyume yake, yule aliyekuwa na tabia mbaya zinawaudhi watu, ima katika maongezi yake, ima katika maamuzi yake, ima katika kuishi kwake na watu, anazo tabia zinawaudhi ndugu zake, zinawakera, zinawasumbua, zinawavunjia haki, zinawakoseshea nafasi yao na amani yao, wanaudhika na kusononeka. Pale wanapoudhika na wanasononeka, ni ishara mbaya kwa yule mwenye tabia hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hili jambo, ndugu zangu Waislamu, la mtu kujalia uchamungu wake udhihirike, uwepo kwenye jamii, sio kwamba unafanya riaa, kwamba unafanya jambo watu wakuone, lakini muono wa mtu kuwa mzuri au mbaya ni jamii ndio itampiga picha, kisha itasema huyu ni kadha wala ni kadha, kutokana na alivyo na juhudi alizokuwa nazo anazoziendeleza. Ikiwa wewe utakuwa ni katika wale wanaohisi uchungu wa watu, unaumizwa na hali iko kwa watu ya uzito fulani kwenye mambo yao, kwenye maisha yao, ile ikakuletea hisia ya uchungu, kwa nini wako na hali kama hiyo, ukawahurumia kwa kuwa hauna cha zaidi ya kuwafanyia wewe, ukaumia kwa yale machungu yako kwa watu. Watu wana huzuni zimewashukia, matatizo yamewaangukia, dhiki wanayo, wewe ukasononeka, ukahuzunika kwa kuwa ndugu zako wanazo hali ngumu. Wataarafta ala mushkilatihim, ukajaribu kupeleleza kujua matatizo ya ndugu zako kiasi ambacho unachowezeshwa ili kutoa mchango wa msaada wako kwao. Wahtiyajatihim, ukajaribu kupeleleza kujua haja za ndugu zako Wanahitaji nini? Ikiwa itakuwa hisia yako hiyo, thumma qumta bidaurika fi takhfifi alalam wa la'mi aljirah wa idhabati alahzan wa it'ami aljai' wa musaadati almusab walmankub walmuhtaj, tarju bidhalika wajha Allahi ta'ala, fa innaka takunu fi khairi ibada wa khairi amalin yarda Allahu ta'ala anhu, wa anta ta'lam bianna al-ahadith al-adida akhbaratna dhalik. Ikiwa wewe utakuwa katika hali kama hiyo, kwa minajili ya usimame kwa kufanya dauru yako, mchango wako katika kupunguza machungu ya watu, kuondoa au kutibu majeraha ya watu, bimaana wana hali ya shida ya kuumia, ukajaribu kusaidia, ukajaribu kuondoa huzuni zilizowafunika watu, kwa kuwasaidia kwako huzuni zikawaondokea, ukajaribu kunyoosha mkono kwa aliyekuwa na njaa wakapata chakula ya kula, ukajaribu kumsaidia aliyopatwa na msiba, aliyokutwa na matatizo, aliyohitaji, huku unatarajia thawabu kwa Allah kwa hayo yote, basi hakuna aliyeleta ibada kubwa kama wewe katika jamii. Hakuna aliyeleta ibada kubwa katika jamii kama wewe, kwa matendo kama hayo ambayo ni matendo ya kiutu upande fulani, kiubinadamu kwa ajili ya kusaidia na moyo wa huruma upande mwingine, tabia ya kuwa mzuri kwa ndugu zako, mwenye kuziwia maudhi yako yasiwapati watu, sawa maudhi ya ulimi, maudhi ya mkono, maudhi ya hisia au maudhi ya vitendo kuwapata ndugu zako, ukajaribu kujilinda na hayo, mikono yako ikasalimika, au Waislamu wakasalimika kwa shari ya mikono yako, Waislamu wakasalimika kwa shari ya ulimi wako, Waislamu wakasalimika kwa shari ya macho yako, wakasalimika Waislamu kwa shari ya fikra zako na moyo wako, bali wewe ukawa ni yule anayewakusanya watu, anawapa watu ushauri mzuri, anawapa watu maoni mazuri, analinda hadhi za watu, anahifadhi aibu za watu na siri zao, ukawa hivyo. Kwa kweli hayupo katika jamii mtu anayekuwa na kheri kama wewe. Ndugu zangu Waislamu, kheri hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituweka tuishughulikie. Tuna nafasi kubwa sana kuipata janna ya Allah Jalla Jalalu na kuepuka moto kwa njia ya sisi kuhudumiana kwenye jamii. Wallahi, kwa njia ya sisi kuhudumiana kwenye jamii, sisi kwa sisi tukihudumiana kwenye jamii kwa ajili ya Allah, ni njia mojawapo bila shaka ya dhamana kubwa, ya garanti kubwa sisi kuipata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umesikia hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinasumlia kuona au kuonyesha uzito na fadhila za wale watu ambao watajifanya katika jamii yao sababu za kuiponyesha jamii, sababu za kuiongoza jamii, sababu za kuiboresha jamii. Wale watakuwa hivyo, hao ndio wanaekwenda kwenye urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Urithi wa Mtume Muhammad. Mtume alikuja kuwafaa walimwengu, kuwafaa walimwengu. Anatoke duniani ameacha athari za kuwafaa walimwengu, na sisi hilo ndo tunatakiwa. Sio Muislamu unabaki tu basi Uislamu ni wa kwako mwenyewe, lakini sio Uislamu wa kugeuza athari za Muislamu ziende kwa watu wengine. Athari za Uislamu Zisambae kwa watu wengine, athari za Uislamu ziwe sababu ya kuokoa umma. Ndugu zangu, katika sababu zilipelekea umma wa Kiislamu zama hizo kwenye historia yani kuvuka mabahari na mito na kuvuka mabonde na milima kwa idadi kubwa za watu kuupokea Uislamu na kuusikia na kuupenda. Miongoni mwa sababu zilifanya hayo ni hali ya maisha ya Waislamu wa kwanza. Hali ya maisha ya Waislamu wa kwanza, wale hali waliokuwa nayo ya kuupenda Uislamu na kudhihirisha kimaisha na tabia, iliwavutia makabila na mataifa yakaupenda Uislamu. Uislamu ulipelekwa mpaka kufika Armenia zama za Sayyidina Uthman, si kwa sababu maswahaba wamefika huko, lakini ni watu wameuona Uislamu wakaenda wanaupeleka wanaupeleka mpaka huko. Lakini zama zile ambapo watu waligeuka wakabadilika, ule Uislamu ambao ndio ilikuwa ni taa linawaangazia watu ukazima, ile nuru ambayo iko kwenye roho za watu kisha inawafuta, inawakokota, inawaleta, ile ikapotea, ikawa haipo, ukawa ni Uislamu kwenye maneno yetu basi, lakini rohoni mwetu athari hakuna. Tayari hiyo miji yote mpaka leo ukiambiwa ilikuwa ya Kiislamu, unaona pengine unadhani unaambiwa habari za Bunuwasi. Uislamu ulikwenda wapi? Allahul musta'an. Wa thabata anna rajulan dakhala aljannata li'annahu azala shajaratan min tariqi nnas. Shekhe anasema iko wazi kwamba ilithibiti kwamba kuna mtu Mwenyezi Mungu alimpa janna kwa sababu tu ya kuitoa miti na miba inayewaudhi watu barabarani. Mti unawasumbua watu, ai miba inawasumbua watu, tope linawasumbua watu, mawe yanawasumbua watu, vikaya vinawasumbua. Ukatoka wewe ukatengeneza watu wapite bila usumbufu, bila maudhi. Allahu akbar! Ulioje uzuri wa kitendo kama hicho, yalioje mazuri ya hali kama hiyo. Jamii ambayo watu wanaoneana hali kama hiyo, mtu anaumizwa na ndugu yake asipite akakwaa kwenye jiwe. Masahaba walikuwa akitembea akiona atakash mti barabarani hawezi kuuvuka, anaunyanyua anautia pembeni, ili atayekuja akipita pale asalimike na njia. Pengine mimi nimeuona kwa kuwa jicho langu limepiga kwa mbali, lakini atakuja mtu ameghafilika asije kuuona akakwaa. Angalia hisia njema kama hii. Mtu una hiyo hisia ya kuokopa mti aojiwe lisije kumdhuru ndugu yako atayepita baada yako. Una hisia hiyo kweli? Utaweka hisia ya kupanga mipango ukapore mali yake? Una hisia kama hiyo kwa ndugu yako, utapanga mpango wa kumuibia vyake? Una hisia? Haiwezekani. Watu walikuwa na roho, kila mtu anamuhisi ndugu yake kwenye nafsi yake kama anavyojihisi yeye. Ndio Uislamu huyo, na hayo ndio alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimekuja kueleza anna man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi wa man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah wa man gharasa gharsan aw zara'a zar'an faakala minhu insanun aw tayrun au bahima fa inna dhalika lahu sadaqat wa man daa li akhihi bidhahri lghaib sakhara Allahu lahu malakan yad'u lahu nadhira duaihi li akhihi. Haya yote ni mafunzo tumeyasikia na tumeyapokelea hadithi mbalimbali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu atajitia kusitiri haja ya mtu mwenye mnyonge, mwenye hali ngumu. Wewe ukastiri haja ya mtu mnyonge mwenye hali ngumu, ana hali ngumu kimaisha, wewe ukamstiri bila kumwaibisha kwa watu, ukamkuta na hali yake ngumu ukamstiri, na ikawa siri yako wewe na Allah, ukamrahisishia mtu ambaye yuko katika hali ngumu. Allah jalla jalalu katangazia kukurahisishia mambo yako duniani na akhera. Katangazia kwamba mambo yako duniani na akhera atayafanya kuwa mepesi. Lakini leo tuna mambo mangapi, shida ngapi tunatamani zikidhiwe, ziondolewe. Allah atumalizie shida hizo ngapi? Lakini kwa sababu sisi pia hatukuwafanyia wepesi wa kuwamalizia shida zao ndugu zetu, Allah anatukazia na sisi. Una shida inashindikana kumalizika, una shida inashindikana kumalizika, kwa sababu wewe pia shida za watu umeshindwa au umejiziwia kuziwia na zile unazoziweza. Ndio maana alikuja siku moja mtu kwa mmoja katika wanavioni, kama sikusahau Al-Hasan al-Basri au mwingine, lakini alikuja kumshauri akamwambia, mimi nina maradhi, nimeumwa, nimetibiwa mpaka imeshindikana, maradhi yangu yameshindikana kuisha, waganga mbalimbali wamenipa dawa lakini imeshindikana. Alikuwa na donda haliponi, kila mara linatumbuka, linavuja damu, linavuja usaha. Alimwambia, nikushauri jambo. Akamwambia, nishauri. Tafuta kijiji ambacho kina haja ya maji, hawana maji, chimbia kisima kijiji hicho. Huenda kwa rehema za Allah ukitumbua ardhi yakapatikana maji yataitoka, ikawa ndio sababu ya Allah kufunga donda lako lisitoi damu tena. Akenda akajikusuru, akakusanya uwezo, akachimba kisima sehemu. Watu walipopata tu maji siku kadhaa, donda lile na damu kupatikana tena na nini likaisha. Allah subhanahu wa ta'ala anamstiri au anampa msaada sawa na jinsi na yeye pia ameutoa msaada kwa walimwengu. Ambaye atamstiri Muislamu ameteleza, amekosea, Muislamu ametokewa na aibu fulani, ukaiona kisha ukamsitiri, ukastiri aibu ile, usiitangaze kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiyafanya hayo kwa ajili yake, atakustiri na wewe duniani na akhera. Sisi leo hatustiri, lakini bali ndo tunatafuta aibu. Hatustiri, lakini tunatafuta aibu. We haukuambiwa utafute aibu za watu, lakini sisi leo tunatafuta ugundue ka kitu ulete barazani, fulani ni kadhaa. Ndio tuko leo. Wakati unaambiwa ukiona ukajaribu kustiri ile aibu ikaisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakustiri duniani na akhera. Kisha Allah yuko tayari kumsaidia mja Wakati mja anamsaidia ndugu yake, na yoyote yule ataimfariji Muislamu katika dhiki miongoni mwa dhiki za duniani. Mtu aiko kwenye dhiki amefungwa, au yuko kwenye dhiki ameumwa, amekosa matibabu, wewe ukaja ukaondoa ule uzito ambao umemfanya ndugu yako kwa kwenye dhiki. Kama ni kukosa matibabu ukamsaidia, kama ni kufungwa ukafanya sababu akawa huru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamfariji kwenye matatizo ya siku ya Kiyama. Na yule atayepandikiza mti wa matunda au mmea fulani ukawa umetoa mazao, akaja kwenye mti huyo mwanadamu akachuma akala, au akaja mnyama kama mbuzi au kondoo akala, au akaja ndege, kuku au njiwa akala kwenye mti huyo, basi huwa yote hayo kwake ni sadaka. Yote hayo kwake huwa ni sadaka. Na yule ambaye atamfariji Muislamu katika mambo ya shida za dunia, na Mwenyezi Mungu atamfariji shida za siku ya Kiyama. Muislamu kujitoa ukamwombea dua ndugu yako Muislamu bidhahri lghaib, na we hauko pamoja naye. Dua sio mpaka uje mbele yake ndo usogelee kabisa akuone Mungu akubariki. La, la, la. Yaani dua njema kwa mtu iliyokuwa bora, kaa ndugu yako hauko naye, kisha umuombee dua, Mwenyezi Mungu amtengenezee, amuongezee, amboreshee mambo yake, kazi zake. Unamwombea dua hauko naye. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Leo badala ya kumwombea ndugu yako dua, unachimba yale yake yaharibike, unapekua mambo yake yavurugike. Hii ndio tabia. Lakini sisi tunaambiwa uwaombee dua ndugu zako hauko nao, Mwenyezi Mungu aboreshe mambo yao, aongoze kazi zao, afanikishe miradi yao, ajalie wafanike. Hii ndio Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale unapomwombea ndugu yako dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humleta malaika aje kukuombea dua kama ile ile uliyomuombea ndugu yako. Dua kama ile ile, uko nalia, Allah msaidie ndugu yako, wewe malaika wa Allah ndio wanakuombea Allah akupe kama vile unavyomuombea ndugu yako. Wahakadha, na hivyo ndugu zangu, najidu anna almujtamaa mi'rabun wasi'un li khairi ibada wa ahsani amalin yataqarrabu bihi almuslimu ila Allahi ta'ala. Ndio maana tunadiriki, tunagundua kwamba jamii tunazoziishi ndio uwanja bora tena mpana wa kuyafanya mazuri sana ya ibada, ya kuyafanya mazuri sana ya matendo mema, Muislamu ya amsogelee Mola wake kupitia matendo hayo. Walaqad kana almuslimuna alawailu yudrikuna dhalika wa yafhamunahu fastaghalluhu ahsana istighlal wa afadu minhu ifadatan kabiratan. Waislamu wa mwanzo ndugu zangu, walidiriki maana ya jambo hilo na wakaifahamu vilivyo, kisha wakaifanyia kazi, wakaitumia fursa hiyo kwa matumizi bora, ikawa wamekuwa sababu ya kupata faida kubwa ulimwenguni na faida kubwa walizozirithi katika maisha yao na yale maisha baada ya kutoka duniani ambayo wamehamia. Lakini sisi tukitazama fi jamii albiladi alislamia alan, katika nchi za Kiislamu mbalimbali leo, Au miji mbalimbali ya Kiislamu, tukiangalia hali ya watu walivyokuwa leo na matokeo ya maisha watu walivyokuwa leo, tunaiona tofauti ni kubwa na umbali ni mkubwa baina ya yale walikuwemo maswahaba wa Mtume na watoto wao kuliko yale tukwemo sisi na watoto wetu.
Shamsuddin TV, nuru kwa